Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Niko na part 2 ya maombi ya mwendelezo. Niko na part 2 ya maombi ya maendelezo. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Shalom, shalom. Dickson Tweve hapa. Nataka niendeleze kile kitu ambacho nilikuwa nafundisha kuhusu maombi ya muendelezo. Okay, leo nina maneno machache tu ambayo nataka niseme na wewe. Nataka nikwambie hivi. Mungu hajibu maombi. Umeelewa? Hebu kwanza. Mungu hajibu maombi. Au nisemaje? Mungu alishakwisha kuyajibu maombi yetu. Anasema yeye aliyemtoa mwana wake wa pekee atatuzuiliaje vitu vingine vidogo vidogo? Maana yake nini? Kwamba hivyo vitu vingine vyote unavyovitaka Mungu alishavitoa. Uponyaji wako Mungu ameutoa, ameshakupa. Fedha unayoihangaikia Mungu ameshakupa. Kila kitu ambacho unakitafuta Mungu ameshakiachilia. Sasa kwa nini hakiko mikononi mwako? Ndio maana tuna maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuomba sasa sio kumsababisha au kumtaka Mungu aviachilie vile vitu ambavyo anataka kukupatia, kwa sababu alishakupatia. Kuomba maana yake ni kupokea. Ndio maana anasema Marko 11 mstari wa 24 anasema vyovyote mnavyoviomba aminini kwamba mnavipokea. Yaani mnavipokea. Maana yake nini? While you are in prayer you are receiving. Unapokuwa kwenye maombi unapokea. Yaani ukikaa pale unaomba maana yake uko kwenye kupokea. Kwa njia rahisi, kwa jibu rahisi, kwa maelezo zaidi tunaweza kusema hivi, kuomba ni kupokea. Raba sheke. Kwa hiyo sasa prayer is receiving from God. Kwa hiyo sasa nguvu iliyoko ndani yako ndio ina dictate upokee majibu kwa namna gani na kwa wakati gani. Kwa hiyo sasa kama nguvu yako ni kidogo ndani yako, haiwezi kusababisha huo muujiza. Lazima ukubali kwamba nahitaji msaada sehemu nyingine. Kwa ndio maana unaweza ukaomba sana usipone upofu. Unaweza ukaomba sana masikio yako yasipone, usisikie. Unaweza ukaomba sana ububu wako utoke, usitoke, kwa sababu ya nguvu iliyoko ndani yako ni kidogo kusababisha hayo matokeo. Kwa sababu Mungu alishaachilia uponyaji wa masikio yako, alishaachilia uponyaji wa macho yako, lakini nguvu iliyoko ndani yako kusababisha huo muujiza ni mdogo, ni ndogo. Lazima uende kwa mtu ambaye ana maombi. Namna hii haitoki isipokuwa kwa maombi. Kwa kuna level ambayo ya uponyaji wako, ya majibu yako inahitaji mtu mwenye kiwango fulani cha imani cha kupokea majibu aje akusaidie wewe upokee majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. So prayer energizes your spirit. Prayer increases the level, the rank of the power inside you that can change your life. And not to convince God to answer your prayer, and not to convince God to do something about your life. He has already done something about your life. Amekwisha kufanya jambo kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo maombi sio kumshawishi Mungu afanye, amekwisha kufanya, ni kujitengenezea au kujiweka katika mazingira ambayo utapokea vile vitu sasa kirahisi. Kwa kuomba, kwa jibu rahisi ni kupokea. So the smaller you pray, the smaller you receive. Kwa unapoomba kidogo, tegemea kupokea kidogo. Bwana Yesu asifiwe. God bless you. Kwa unapohitaji kitu ambacho kinahitaji maombi mengi, lazima ukutane na watu wenye maombi mengi. Ndio maana Yesu akasema namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Huo upofu wako ukiziwi hawezi kutoka mpaka umefikia kiwango fulani cha maombi ambacho kinazalisha kiwango fulani cha nguvu. Bwana Yesu asifiwe. So lazima uelewe hivi vitu. Watu wengi wanadhani kwamba I will pray to God, nitamshawishi Mungu anizibue masikio ambayo hayasikii. Nitamshawishi Mungu anisaidie nipone ukimwi. No, hamna muda wa kushawishi. Haleluya. Hamna muda wa kumshawishi Mungu. Mungu hivyo vitu alishaviachilia zamani. So maombi sio kumshawishi Mungu. Maombi ni kupokea. Maombi ni kupokea. Watu wanasema, Mteve akikuombea dakika mbili, kiwango cha nguvu kilichoko ndani yangu Kinasapoti wewe kupokea muujiza wako kwa haraka, uponyaji wako kwa haraka. Neema aliyoweka Mungu ndani yangu inasapoti kupokea kwako majibu kwa haraka. Ha? Kwa kuna vitu vingine unahitaji kuvipambania. Come to Dickson 12 and he will pray to you and will get your answers. Nenda kwa mchungaji, nenda kwa mtumishi wa Mungu ambaye ana kiwango cha nguvu ambacho kinasapoti kufanya majibu ya maombi yako yafike kwako. Nenda akuombee. Bwana Yesu asifiwe. So God bless you, God nourish you, God keep you. Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi. Okay, tuna ratiba ya maombi na maombezi. Ratiba ya maombezi ni kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Ndio siku ambazo tunafanya maombezi, ni kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 4. Maombezi, tafsiri ya ndoto, kuna vitu vielewe kwenye maisha yako, unabii, uponyaji, vyote vinapatikana muda huo saa 3 mpaka saa 4. Tumeweka muda maalum. Mtu yoyote anatakiwa kupiga kwenye muda, isipokuwa partners. Partners anaweza kupata dharura akanitafuta kwa muda mwingine wowote, lakini kwa watu wengine wote muda ni saa 3 mpaka saa 4. Piga saa 3 mpaka saa 4 nikupe tafsiri ya ndoto yako. Piga saa 3 mpaka saa 4 nikueleweshe ndoto yako inamaanisha nini, tafsiri maisha yako, nikuelezee future yako, nikuonyeshe uoe kwa usahihi, uolewe kwa usahihi, kwa watu ambao ni sahihi, ushirikiane na watu kwenye biashara yako ambao ni sahihi. Kila kitu fanye kwa usahihi through the prophetic word, kupitia neno la kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. God bless you. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Lakini pia usisahau kujiunga na mtandao huu kwa ajili ya ratiba zetu za maombi. Unasema mtandao huu unatusaidia sisi kuomba na kuishi maisha ya maombi. Kumbushana kuomba. Jisajili leo kama partner au kama mwanachama. Tuma neno nisajili, unaweza ukachagua kuwa partner au kuwa mwanachama. Maelezo zaidi fuatilia video zilizopita kuelewa kwamba mwanachama ni nani na partner anajihusisha na nini. Mungu wangu akubariki sana. Mungu wangu akutunze katika jina la Yesu Kristo. Amen.